Gani tena hii? Mbona nina bahati mbaya hivi? Yaani hata nikipumzika ni shida, nikienda kutafuta kazi ni shida. Mbona nina bahati mbaya kiasi hichi?
Nani atanisaidia swala hili? Majirani wenyewe wote wametoka. Nikamwangalie Kibena. Odi. Kibena.
Karibu.
Asante. Kwema?
Hapa kwema, sijui wewe utokapo.
Nilikotoka sio kwema kabisa. Mdogo wangu kajisaidia. Sasa mimi nikiwa kama kaka siwezi kabisa kumsafisha. Nilikuwa naomba tuongozane ukanisaidie kumsafisha.
Lakini mimi mjomba wangu ni mkali sana. Nikitoka hapa asiponikuta, atanifokea.
Jamani Kibena, naomba unisaidie, sina namna. Nisaidie.
Sawa, twende.
Tuongozane basi.
Mwaliwe, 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 kilawalawa, mwaliwe, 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 mwaliwe.
Karibu binti.
Asante. Mganga, mimi nimekuja. Nilikuwa nina shida. Ndugu yangu anaumwa sana na nimejaribu kumpa kila dawa lakini imeshindikana. Hivyo nilikuwa naomba msaada wako. Naomba unisaidie kakaangu aweze kupona.
Naomba mkono. Naomba mkono wako. Binti, unaonekana una matatizo makubwa, tena matatizo makubwa sana, na haya matatizo yanatoka kwenye familia yenu.
Mwaliwe, mwaliwe.
Tatizo la kaka yako ni la urithi
Tatizo la urithi
ambalo limetoka kwa mama yako pamoja na bibi yako. Baada ya kufa bibi yako, tatizo lile amemwambukiza mama yako, na mama yako baada na yeye kufa akamwambukiza kaka yako. Kwa hiyo tatizo la kaka yako pia na yeye atakufa na pia atakuambukiza na wewe. Ndiyo,
Mganga, mimi nilikuwa naomba tu msaada wako. Naomba unisaidie kakaangu aweze kupona, maana anateseka sana na mimi najikuta napitia wakati mgumu sana. Naomba unisaidie.
inabidi upate tiba ili uweze kumpelekea kaka yako, uweze kumpa atumie, ili asife. Mimi nitakusaidia, maana nimeletwa duniani kwa ajili ya kuja kuwasaidia binadamu. Nipo tayari kukusaidia.
Mwali we, mwali we. Mwali we, mwali we.
Hii dawa hii ninakupa, uzingatie masharti ambayo nitakupa ili ukampatie kaka yako. Unamwekea kwenye uji, unamwekea kwenye maji, alafu anaenda kuoga. Akishatumia ndani ya siku 7, basi kaka yako atapona na atarudi kwenye afya yake kama zamani, na tatizo hilo linakuwa limepotea kabisa. Ila hii dawa masharti yake, unaponyanyua hapa mguu wako, basi hutakiwi kugeuka nyuma na wala kuongea na mtu yoyote njiani. Na ukithubutu kuongea na mtu yoyote njiani, basi hii dawa haitokusaidia kitu, na kaka yako hawezi kupona, na tatizo lake litazidi kuongezeka mara mbili yake.
Sawa mganga, mi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyoniambia, maana mimi mwenyewe natamani kweli kakaangu apone.
Basi unaweza kwenda.
Mwali we, mwali we. Kilawalawa mwali we.
Mimi nipo hapa nje. Ingia ndani ukamwangalie.
Kibena, hebu njoo. Hivi Kibena, mavazi gani unayavaa?
Samahani mjomba, sikujua kama upo. Nilijua umeenda kwenye mizunguko yako.
Eti samahani mjomba, sikujua kama wewe upo. Hivi Kibena, unanifundisha nini mimi kuhusu haya mavazi yako unayavaa? Au unaita picha gani kwangu? Kwa hiyo tayari ushaanza kunidharau. Unafanya popote unapojua wewe, si ndio?
Lakini mjomba, si nimeshakwambia kama sikujua kama upo.
Wakati mwingine Kibena unatakiwa ujiongeze au ujitambue. Unajua Afrika kama mimi na wewe tunaishi watu wawili tu humu ndani. Sasa sipendi haya mavazi yako unayovaa. Alafu mimi ni mtoto wa kiume. Unatengeneza picha gani kwangu? Au ndo mwingine mkibakwa mnaanza kwenda mtaani, kwa mjomba kanibaka, mjomba kanibaka, mjomba kanibaka. Si ndio haya mavazi? Kibena, sio matangazo ya vifo kila siku ya Mungu nikupigie makelele. Kuanzia leo hii sipendi hayo mavazi yako. Ukienda kuoga basi jitahidi kuvaa nguo ya heshima, nguo ambayo haileti matamanio aina yoyote kwangu mimi. Iwe mwanzo.
Na mwisho. Na nitokee. Mjomba wa ovyo sana huyu. Bora ukakake tu arudi tu amchukue mdogo wake aondoke nayo. Kishaniharibia siku yangu ya leo.
Nuru, ni bora nilivyokutana na wewe, maana nimekutafuta sana. Zumuni la kukutafuta, nitaka nikwambie kuna sehemu kuna kazi imetokea. Kwa sababu hata mimi ile kazi nimetamani sana niende nikafanye ile kazi. Ila si unajua mdogo wangu bado maradhi yake yale yanamsumbua. Hali yake sio nzuri kabisa. Kwa hiyo wewe nikaona unafaa kabisa kufanya ile kazi. Na naamini itakuingizia manufaa. Kwa siku analipa shilingi 5,000.
5,000?
Ndio.
Basi sawa, mi nimekubali. Hiyo kesho mapema mi nitakuja. Utaenda kunionyesha sehemu kazi ilipo.
Jitahidi basi kesho asubuhi uwahi ili nikupeleke kazini.
Basi sawa, maana nashukuru, maana sijawahi kufanya kazi nikalipwa 5,000 kwa siku. Yaani nitashukuru sana.
Ndio hiyo sasa unaoenda kuanza ambayo wanalipa shilingi 5,000. Ikifika yaani masaa 12 unagaiwa bukubuku 5.
Basi sawa, nashukuru sana.
Ngoja mimi nielekee nyumbani.
Sawa.
Jitahidi basi kesho asubuhi, sawa? Si unajua kazi za watu. Haya.
Nilisubiri uamke. Ila yangu huwa haipotei bure.
Mimi sitaki bwana, naomba uniachie. Una shida gani? Naomba uniache.
Mjomba.
Patie umauti mimi msera, kama nitaki angesema kuliko visa kutwa maigizo sinema kwenye.